Wanasema qusima tawadhu fil anami jami'ihim fadhahabta anta faqudtahu bizimamihi, yani kama kujishusha waligawiwa watu wote, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo alikuwa anashikilia mkaba wake, kamba yake, yani yeye ndo alikuwa ni kiongozi. Unaona kwenye gari mmepanda nyote, tumtegemea nani? Dereva. Akilala sisi tunapiga fujo, lakini kinyume na dereva akilala haina neno. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye tawadhu, kwenye kujishusha, yeye ndo alikuwa ni dereva, sisi wote ni maabiria. Sikiliza kwanza kwa kifupi jinsi Mtume alivyoishi, na wewe ishi hivi utakuwa mtawadhu ya wallah. Qala Anas, in kanat al-ama min ima'i al-Madina ta'khudhu bi yadi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fatantaliqu bihi haythu sha'at. La kwanza hilo, alikuwa anakuja mtumwa wa kike katika watumwa wa Madina, anamchukua mtume kwa mkono, anampeleka atakapo. Unaonaje wewe mtumishi wako anakwambia nishindikize bosi, utakubali? Mtu ambaye ni mdhalili unamshindikiza kwenye haja zake, unaweza hilo? La kwanza hilo. La pili, kana fi mihnati ahlihi fa idha hadarat salatu kharaja ila salah. Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ukimkutana nyumbani kwake, anafanya kazi za mke wake, anamsaidia mke wake kazi. Kazi gani? Anaosha vyombo. Huyo ni Anas, mtumishi wake ambaye alikuwa anaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani, ndo anatuelezea hizi habari. Alikuwa anamuona anaosha vyombo, wala haogopi, anamsaidia mke wake kupika, hana neno. Kimwambia walikuweka mchupa au ni ya kwako wewe. Kazi za nyumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasaidia. Je, wewe unafanyaga hivyo? Wewe unafanya hivyo? Ikienea wakati wa sala anaenda kusali. La pili hilo. La tatu, kana yukhitu thawbah, nguo yake ilikuwa ikishanika anaishona, anashona kwa mkono wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yakhsifu na'la, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashona kiatu chake kikichanika. Zile hadithi dhaifu zinapewa support na hizi habari. Wa ya'malu ma ya'malu rijalu fi buyutihim, yale mambo ambayo wanaume wanafanyaga nyumbani kwao, na yeye anakuwa anafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Idha safaha ar-rajul lam yanzi' yadahu min yadihi hatta yakuna huwa alladhi yanzi'u yadahu. Allah. Lingine hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpa mtu mkono, hatoi mkono wake mpaka yule mtu ndo aanze kutoa mkono. Hivi nimeona kwa mmoja katika mashekhe wetu wa Burundi kafurahia sana, kama mashekhe ambao tunawadhania kwamba ni wababa wa imani katika ile nchi yetu. Yeye kwa tukimpa mkono anabaki anakushika mpaka tunamshangaa, kumbe alichukua sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni hivyo, akikupa mkono hatoi mpaka wewe uanze kutoa. Leo mtu mwingine anakupa mkono wala hataka kutizama, kana kwamba hakutaka kukupa mkono. La ya'nafu an yamshi ma'a al-armalati wal miskin fayaqdi lahu al-haja. Lingine hili alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haoni aibu kutembea na mwanamke ambaye hana mume, haoni aibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutembea na mwanamke ambaye hana mume, yani ni mwanamke alifiliwa na mume, mwanamke mwenye haja. Wanakuwa wale wanawake wenye walifiliwa na waume wanakuwa wamechoka sana, choka mbaya, wanatafuta msaada. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatembea nao wale wanawake kwenda kuwamalizia haja zao. Mara nyingi wanawake kama wale wanakutana, ataona kuleta unga kwa sababu ya kuwalisha watoto wake. Mtume anamsaidia sallallahu alaihi wasallam, amnyanyulia mfuko. Mtume alikuwa anatembea na maskini, wa maskini shekha anatembea nao, wale watu ambao tunasemaga ni wapungufu wa akili, Mtume alikuwa anatembea nao. Na hii sunna walillahi alhamdu nimeichukulia Baadhi ya watu wakasema sasa wanafunzi wako wote ni wapungufu wa akili. Hasa wapungufu wa akili, maskini, ndio sunna za mitume hizo. Hausikia hata Nuhu alimwambia inna raka illa taba'aka alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'i. Inna raka taba'aka, tunaona wenye wafasi wako ni madhalili ndio wanakufuata, ndio wafasi wa mitume hao. Lingine, wakana yazuru al-ansar, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatembelea masahaba wa Madina, yeye ndio anawatembelea. Sisi leo tunangoja tutembelewe sisi wa bwana mkubwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatembelea. Wayusallimu ala sibyanihim, alikuwa akiona watoto anawasalimu, anawatolea salamu. Lakini sisi tukiona watoto tunawapita. Wayamsahu ruusahum, akiona katoto anakapakusa kichwa anafurahi. Ukiwa bwana mkubwa au ukiwa mtu mkubwa, ukiwa mzazi, ukimshika mtoto kichwani, mtoto anasikia raha. Yaudu mardahum, akisikia kuna mgonjwa anaenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yashhadu janaizahum, akisikia mtu amekufa anashuhudia jeneza. Yad'unahu ila khubzi sha'irin fala yarudduhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamuita kwenye chakula cha udhalili, anakwenda Sheikh. Wanamuita kwenye chai na mkate, anaenda kunywa. Angoje mpaka pawe ubwabwa, pawe nyama. Leo tukienda sisi kwenye harusi tukikutana hakuna ubwabwa, harusi gani hii? Kama mna uwezo wa kuoa, si mwache kuoa basi, lazima kila mtu aoe. Ndugu yangu, Mtume alikuwa anaitwa kwenye mkate na maji anakwenda, acha na chai. Hizo ndo akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujiigize nazo.